Na hatutaki wengine waone wakati tunasaidia wananchi ati kuna ajenda sahihi. Kura ni 2027. Wako na miaka yao. Lakini hiyo safari pia tutaianza tu sahihi na kutembea tembea. Si ndio? Lakini kusaidia wananchi, kila mtu awe huru mwenye amebarikiwa kusaidia mwenzake. Hata ndio serikali imeomba Wakenya wenye wana uwezo wakati huu wa njaa, mtu atoe amkumbuke jirani. Watu wanaumia, maisha ni magumu, chakula hakuna. Na ndio naona huwezi saidia watu wote, lakini kutoka nishindwe, sijatoroka kwa mwananchi. Na vile Javan amesema, roho ni ile ile hata nikiwa mtangazaji siku zile. Maadamu Mungu amenipatia. Maadamu nimeenda, nimeketi na rafiki, nimemwambia twende tusaidie mahali fulani. Ndio unaona hii msimu nimegawanya mbegu kwa nyumba 1500. Mbegu ya watu kufanya nini? Sasa nimemaliza ya mahindi, sasa ninaanza ya pojo. Ninaanza mbegu ya nini? Ya pojo. Hata hapa Mazola nitahakikisha wale watu, na mfumo ni simple. Mtu atagonga kwako, hodi, mokomana, mwabendelea ncha, mbeu hei yafuma kwa Samboja na malagasia. Kwa hivyo watu hawatapata wote, lakini nitahakikisha kidogo hiyo ya pojo pia hapa watu wamefanya nini? Wamepata. Pia niko na mingi ya mihogo ambayo pia nimeleta nipatie wananchi. Sijui kama tunaelewana. Na hizo ndio shughuli tutaendelea nazo. Hata pia kuna wengine, kuna nyumba zingine pia tutajenga sehemu mbalimbali kusaidia wengine vile hawa tumesaidia. Na ndio ninaomba wengine wote wenye wako na uwezo kidogo kidogo tusaidia. Hii maisha ni kusaidia. Sijui kama tumeelewana. Kwa hivyo kazi zangu nitaendelea nazo zile nitaweza. Tofauti tana mndu ndo nikabia simu nilombe. Enseko kifumbinyi. Kulomba delomba ashebe kufumbinyi. Samboja nubwado tu ningolose jwa bwado kacha Mazola idi mesikokoni. Sikokoni. Sikokoni. Sikokoni wobele. Kwa hivyo tutafanya hizo kazi zenye tutaweza. Na huo ni mfano nimeonyesha. Baada ya kushindwa, vijana hao wako na pikipiki. Juzi nilikuwa na wao, wanajua nimekuja na pikipiki zingine 100. Nimekuja na zingine 100. Juzi tulikuwa pamoja kule tukiongea hii maneno. Na tukasema tutatembea kidogo kidogo, kugusa jamii hapa na pale. Pia kazi yangu ingine nilisema yenye sitawacha. Ngavuka asubuhi ngolo yapo ikaniduma nende ikansenyi, nende Tesia, nenda Tesia ikanisa. Tofauti tana ha, nafungukulwa ni meso. Gashigiso dobona. Yaani mundu hoyu atakumutesi ata ikanisa kumwagia. Seno mundu kushuli yako kale mzinyi. Taita namu dikona meso dababona, afuinda Mulungu chabucha. Lakini hizo kazi tutafanya. Na ndio hata leo tumekuwa kanisa asubuhi, kanisa imekwama, nimesema Mungu atuwezeshe nimalize kanisa hiyo, watu waanze kuabudu kwa kanisa. Mheshimiwa, ati wewe ni mheshimiwa sasa, Dudu na Kavuki, nawatakia kila la heri na wenzako wote kwa ile assembly. Mungu awabariki, awe pamoja nanyi, muwatumikie Wataita na Wataveta. Na kupitia kwenu na wengine, kuwe mfano kwamba inawezekana. Inawe? Inawe? Huyu dada 2017 nikishinda ugavana, jina lake lilikuwa namba 2 Kwa list tukawa tumepata kiti kimoja tu, lakini Mungu halali na mvumilivu hula mbivu. 2022 amepata. Unajuaje 2027 itakuwa ni wewe na wengine ambao wako manyumbani na sehemu mbalimbali? Alafu tuache hii chuki ya siasa. Tuache hii chuki ya siasa. Mlioshinda, shukuruni Mungu. Isige masholio. Isige ki masholio. Na wale ambao walisaidia hao wakashinda, furaha yangu itakuwa ngawona vana vavo viandikilo kazi.
Kabisa.
Ngawona vana vavo vikishoma. Ngawona maendeleo vikibonye. Hata mimi nashangaa Nyangala, kumbe unaweza kuja mkutano. Nasikia wenzako wanaogopa hata kuwa karibu na mimi. Ati mtu akiwa karibu na mimi sijui atafutwa kazi, sijui nini. Tuache hiyo siasa. Viti ni kupata na kukosa. Na siasa ni kijiti. Leo unapatia mwenzako, mwenzako anaendelea. Kesho huenda ukarudishiwa nini? Kijiti. Watu wangu, Mungu wa mbinguni awabariki, awalinde, awe pamoja nanyi, awafungulie njia. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndameria kughora wekema. Mchungaji nani mwenye anatupatia neno na chakula kiombewe haraka? Aboneka uvuvika bora vuka kwa Mlungu aivu andoe nyimana lukundo wori kwa vandu lusake injika